Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi qahara al-ibada bil maut waja'ala lahum ajalan la raiba fihi waja'ala likulli nafsin ajalan musamma inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul qahhar la sharika lahu yukawwiru al-layla 'ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl lahu mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi anzala alayhi qawluhu ta'ala innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yawmiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannah faqad faz. Ila akhir. Wa qala aidan jalla shanu kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa qala ta'ala kalla idha balagati at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltafati as-saqu bis-saq ila rabbika yawmaidhin al-masaq fala saddaqa wala salla. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wa sallam kafa bil mauti wa'adh. Wa qala imamuna Shafi' radiyallahu anhu aqalu an-nasi man taraka ad-dunya qabla an tatrakahu wa anara qabrahu qabla an yaskunahu wa radiya rabbahu qabla an yalqahu. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye, familia yake, masahaba zake na wanawe pamoja na wakeze na kila yule ambaye kwamba yupo mstari wa mbele kumwamini na yule ambaye kwamba alimsaidia kwa njia yoyote ile mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Ama baada ya hayo, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ni mojawapo miongoni mwa fununu ya kufaulu mimi ninayezungumza na wewe unaisikiliza. Ama baada ya hayo, leo hii vile vile tutakwenda kuendelea katika mada yetu ambayo kwamba tumeianza katika juma lililopita, ama tulianza katika darasa muda tulipokutana katika kikao kama hiki, na yenyewe ni kwamba leo hii tutaizungumzia safari ambayo kwamba si khiari, safari isokuwa khiari, safari ya lazima. Alona nauli safari hii atakwenda, asokuwa na nauli safari hii atakwenda. Sasa safari yenyewe ni kwamba ni ule wakati safari hii imefika, muda Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotufungulia maudhui yetu akitueleza moja kwa moja kutokamana na safari nzito kama hini, nayo si nyingine bali ni safari ya umauti. Allah anatuambia katika surati Al-Jumua aya namba 5, zama aliposema Allah, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qul, sema ewe Muhammadi kuambia umati wako, sema ewe Muhammadi kuambia hao waliokuzunguka na ambao watakuja kuwaamini hao waliokuzunguka na watakaoamini wakaamini wakaamini mpaka wale wa zama za mwisho. Basi wafikishie salamu hizi, waambie maneno haya, maneno yanayopatikana katika aya ya 5. Anatumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anieleze mimi ninozungumza na wewe unosikiliza. Maneno yepi? Andamana nami sako kwa bako, moja kwa moja tuwe mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuyapulike yaliyoelezwa wenzetu maswahaba, alafu na mimi na wewe tuwe ni wenye kuyafanyia kazi. Iwapo baada ya darsa kama hiyo waliopewa wenzetu, je, sisi tutaganda na vile vile tulivyo, ama mimi na wewe tutachukua mkondo mwingine na kuangalia namna tutakavyogeuza msimamo wa maisha yetu, hasa tukitafakari kule tunakokwenda. Muda aliposema Allah kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, innal mauta alladhi tafiruna minhu, hakika yale mauti ambayo kwamba mnayakimbia. Siku zote mimi na wewe ni wenye kutaka kuishi kwa uzuri, tukiwa wazima wa afya, tukiwa na health inayokuwa mzuri, na simaanishi kwamba ukiumwa ujiache tu, kwamba eti labda umekumbwa na maradhi ujiache tu, bali ni kawaida mwanadamu yeye hutaka aishi akiwa yuko healthy, kana kwamba anasahau kuna kitu mbele yake inaitwa umauti. Mwanadamu siku zote kufa kwake si mazingatiwa, kufa kwake si kitu ambacho kwamba yupo tayari nacho, yani kinamtokea tu ghafla. Sasa mimi na wewe leo tutakwenda kuzungumza hiyo ghafla. Mwenzetu hivi tunavyozungumza, mwenzetu yuko katika umauti. Sasa umauti huu ndio Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume, qul, waambie jamaa zako, innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika mauti yale ambayo kwamba mnayakwepa, mnayakimbia, hamuyapendi, mnachukia, hamtaki kuyasikia. Laiti mtu atakuotesha kidole kwamba fulani bwana, yakhe umefanana wewe, labda asri ndo safari yako hivi, nafikiri utampeleka kwa chifu. Mtu akuangalia kwamba sura yako, kila nikikuangalia hii sura moja kwa moja haunipi taasira kwamba utafikisha miaka 32 au miaka 17 au labda ufikishe miaka 50, hufikishi. Wewe utakufa hapa katikati 12, 15, hapo katikati ndio utakwenda. Nafikiri hii kesi hii labda tutakwenda kuizungumzia London, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika yale mauti mnayoyakimbia siku zote, fa innahu mulaqikum, hapana shaka wala inda wala matatizo ya aina yoyote. Fa innahu mulaqikum, hakika hayo mauti lazima mtakutana nayo. Ipo siku ni lazima mwanadamu utakutana nayo mauti. Kisha ukikutana nayo, Allah anasema thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha baada ya hayo mauti kukutana nayo, kisha mtaregeshwa kwa yule mjuzi wa siri na dhahiri, kwa yule mjuzi wa siri ambaye kwamba ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakutana nayo mauti, na baada ya kukutana nayo mauti, lengo na dhamira ni kurudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa siri na dhahiri, mjuzi wa yale yalofitikana na yalo kuwa wazi ambayo kwamba watu wanayajua. Kwa nini? Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili mkaambiwe mkapewe habari dhidi ya yale ambayo kwamba mlimkiyatenda juu ya mgongo wa ardhi. Ewe ndugu yangu mpenzi, ewe kakaangu, ewe dadangu, ewe wa karibu, ewe mwanafunzi ulioko, ewe mzazi ulioko, je, siku hii ambayo kwamba tunaenda kupokea na kupewa yale ambayo kwamba tulikuwa tukiyafanya, wewe unaionaje?
Huu mchakato wa hapa kwamba eti tumekutana naye mauti tukaregeshwa kwa Allah, la tatu ndipo tunakwenda kupewa yale ambayo kwamba tulitukiyatenda. Ndugu yangu katika imani, ije katika fikira zako na siku zote itembee ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza maneno ambayo kwamba yapo na ni lazima yatatufika, licha ya wewe unayezungumza, wewe unayenisikiliza, na vile vile mimi ninayezungumza, sote jambo kama hili, ipo siku special jina ulilokuwa nalo jina litabadilika. Je, baada ya kubadilika jina unaacha sifa gani? Unaacha CV gani juu ya mgongo wa ardhi? Ndugu yangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an akisema, kullu man alaiha fan, kila unachokiona kitaondoka, kila unachokiona juu ya mgongo wa ardhi kitaondoka. Si mzuri wa aina gani, sura mbovu wa aina gani, tajiri wa aina gani, maskini fukarafuke wa aina gani, ana na nguvu za aina gani, jabari anayejua kuongea, mjeuri ambaye kwamba hambiliki, yeyote kisoi wa vipi, kila kitu kitaondoka. Sasa yule alokuwa mjanja ni yule ambaye kwamba anajiandaa na safari hii. Itakuwaje safari nzito hii? Je, safari nzito ya aina hii, wewe ndugu zangu, wewe ndugu yangu msikilizaji, unajipanga vipi na msafara kama huu? Umejiandaaje na safari hii? Safari ya kushtukiza, safari inayokuja bila muhula, safari ambayo kwamba hakuna atakayepewa taarifa, ila unajijua wewe ni msafiri tu. Angalia, uzuri ni kwamba mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, tunajua sisi ni wasafiri tu. Sasa baada ya kwamba tumefahamu sisi ni wasafiri, tumejipanga vipi na usafiri wetu? Nazungumza kujiuliza, mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, kuna leo tupo na kuna kesho hatupo. Allah amethibitisha akituambia kullu ya kila kitu, kullu man alaiha fan, kila kilichokuwepo ni chenye kupotea, ni chenye kuondoka. Kila kilichokuwepo ni chenye kuondoka. Jiulize, muasisi wa familia yenu yu wapi? Babu ya babu yake, babu yako, babu yao yuko wapi? Nyanya wa nyanya yako, nyanya yake, nyanya yao, nyanya yake yuko wapi? Walipita wangapi wajeuri juu ya mgongo wa ardhi? Seuse mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza. Walipita wangapi warembo walioshuhudika na urembo? Ewe binti unayejishughulisha na urembo, wako wapi? Walipita wangapi wakora wajeuri? Ewe kijana, wako wapi wajeuri hao? Walipita wangapi wafanyaji matukio kila siku, matukio kila siku, yani kila siku wanabadilisha matukio, kila siku wanaongea vibaya, kila siku wanajipya, kila siku wana design nyingine, wako wapi? Je, ushawahi kukaa ukafikiria kwamba kila kitu kitaondoka na hata wewe utaondoka? Na je, kuondoka kwako umejipangaje? Kifo ama kukudakia ama kukutembelea kifo si kana kwamba ni kwenda kwa mjomba. Kule tunakokwenda ndo tukienda ni basi, ni maisha mengine, na yale maisha ya kule matayarisho yake ni hapa. Kullu man alaiha fan, kila ambacho kwamba unakiona ni chenye kuondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itobaki ni nuru ya Mola wako peke yake mmoja na aliyekuwa mkarimu, Mola aliyekuwa na nguvu. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni mimi na wewe tuwe na bidii. Haya yote ni mimi na wewe tuweze kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ni yapi anayataka kwetu sisi tuyafanye, na ni yapi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi na wewe tujiepushe nayo, hasa tukijua kwamba mimi na wewe sote ni wasafiri na ni wenye kuondoka katika mgongo wa hii ardhi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Munafiqun aya ya 11, Allah anasema Surat Almunafiqun aya namba 11, Allah anasema walam yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Mwenyezi Mungu ayakhirishi nafsi zama inapofika ajali yake. Kama ni ufe sasa hivi, basi ndo ni sasa hivi unaondoka, unatuacha. Ndugu yangu, umejiandaa vipi? Kumbe safari hii haina cha udhuru kwamba ilikuwa ni ufe leo, lakini ukaandika ka application kwamba nitakufa kesho, leo niko na shughuli. Haviwezekani. Kama ni leo ndo ni leo.
Na si leo tu kwamba ni leo kutoka saa hii mpaka saa 6 za usiku, hapana. Kama ni sasa basi ndio ni sasa hivi roho inabebwa. Ndugu yangu katika imani, ghafla hii umejitayarisha nayo vipi? Tukio hili umelipanga kwako, likijiri utakuwa ukoje? Je, utakuwa katika dhikri? Utakuwa na udhu? Utakuwa uko mahala unasoma Qur'an? Utakuwa uko katika darasa mnazibukua na kuelezana hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Utakuwa katika nini? Hebu jiulize ndugu yangu katika imani, na namna tunavyoishi na namna tunavyotembea na namna tunayoyaongea na namna watu wanavyotuona sisi na mioyo yetu vile ilivyo tunavyojikubali sisi. Je, hii siku itakuwaje? Allah anasema walan yuakhira, walan, anaapa Allah subhanahu wa ta'ala, walan yuakhira Allahu nafsan, kama Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi, idha jaa ajaluha, zama itakapofika ajali yake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu khabirun, anayo habari, ni mjuzi Allah, bima ta'malun, kutokamana na yote mnayoyafanya Allah anayajua. Ndugu zangu katika imani, huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ikifika ndo ishafika. Ikifika ndugu yangu katika imani, hiyo ishafika. Na je, lengo ni nini? Mbona tunaumbwa na tunakwenda? Tabarakalladhi, ametakasika Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba biyadihi lmulk, katika mkono wake ama ni wake yeye ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu yeye ni muweza. Alladhi, Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba khalaqal mauta wal hayata, ameumba umauti na uhai, liyabluwakum, ili awapatie mtihani, awaangalie nyie, ayyukum ahsanu amala, ni nani kati yenu atakayefanya matendo mema. Sasa tupo katika mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala mtihani huu ameuweka, lengo umewekewa kifo pale, yameumbwa mauti na uhai ili Allah subhanahu wa ta'ala atupatie mtihani kutuangalia ni nani atakayefanya mema akaipate pepo, na yule ambaye kwamba ataanguka afanye maovu akaupate moto. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim, wa huwa al-Azizul Ghafur, na Mwenyezi Mungu ni mpenzi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tena Ghafur, tena ni mwenye kusamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hebu tuangalie na tujisafishe mapema kabla Allah subhanahu wa ta'ala hatujakutana naye, kabla ile siku ambayo kwamba tunayo wasiwasi haijatufikia. Ndugu zangu katika imani, hapa ni bidii yako wewe unayesikiliza na bidii yangu mimi ninayezungumza, sote tuwe sako kwa bako kujiandaa na safari ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kwamba safari kama hii mimi na wewe lazima itatufika. Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, na sote tuwe na msimamo mpaka safari hii wakati itakapotufikia. Allah anatuambia kalla idha balaghati taraqiya wa qila man raq. Si hivyo mwanadamu, roho itapofika katika mitulinga, roho itakapofika katika mifupa yake ya mabega, kwamba imevutwa kutoka vidole vya miguu, roho imevutwa inaletwa mpaka imefika kwenye mitulinga, kwenye mifupa ya mabega, kwenye mifupa ya kifua. Kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq, zama itapofuta. Acha mwanadamu, acha maneno yako unayoyafanya, jirudishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jiandae na safari ambayo kwamba ni lazima wala haina khiari. Si hivyo mwanadamu, muda itapofika roho yake kwenye mifupa ambayo kwamba iko katika kifua, waqila man rak, na kukasemwa wakati huo sasa, nani atakayemponya mgonjwa? Roho zao zimevutwa mpaka zikafika kwenye kifua, hali taaban, hajijui hajitambui, watu wanaambizana sasa, waqila man raq, na kukasema basi jamani, ni nani atakayemtibu mgonjwa? Huikumbuki siku hii.
Ikumbuke siku ambayo kwamba roho imefika, iko karibu, inataka kutoka, watu wako wanakimbia, yule anataka kukupatia maji, ukipewa maji na upande huu yanatoka na upande mwingine, ukipewa maji na upande huu yanatoka upande mwingine, wewe unaangalia tu. Mama anajitayarisha kutengezea uji, ukibandikwa uji upande huu uji unamwaika na upande mwingine. Ukiwekwa chakula watu akifungua mdomo wanapata, bado chakula kiko pale pale, hujakiingiza. Imelock, Allah amelock, hakuna chochote ambacho kwamba kinaingia tena, hakuna maji ambayo yanaingia tena, hakuna chakula ambacho kinapita. Huongei, maneno yamefungwa tayari, maneno yako ambayo ni uongee yamekwisha. Mwanadamu huikumbuki hii siku, haijaja hii siku. Unasikia kujibu huwezi, macho yamekodoka, kupesa huwezi, huwezi kumbuka mwanadamu. Ndugu yangu katika imani, siku hii haijaja katika fikra zako, haipo katika pitapita zako, ama waona mwaya tu, wewe lako ni kucheka tu, ukitembea una raha tu. Allah anatuuliza, ayahsabu linsanu an yutraka suda, anafikiria mwanadamu tulimpeleka ulimwenguni akakae tu, hakuna cha ibada, hakuna cha kukumbuka, ili akawa na ikhlas. Mwanadamu anafikiria yupo tu. Haya, watu wanaulizana, je, kutapatikana daktari ambaye kwamba atamtibu? Wadhanna annahu alfiraq, na katika imani zao wao wakafikiria kwamba huyu mtu anaweza akapata mtu akamsaidia, ama asipopata usaidizi wa rahisi ama wa haraka, huyu atafariki, huyu ataondoka huyu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mshairi anatuambia hata daktari siku ya mwisho ya mgonjwa ikifika, dawa umuasi daktari, dawa ukataa kumsaidia daktari. Daktari hana ujanja. Bila shaka tunakubaliana, mimi na wewe tunaweza kukubaliana, kuna dawa ya jino, dawa ya masikio, dawa ya macho, dawa ya kansa, dawa ya maradhi yote ambayo kwamba yashawahi kuonekana, lakini hakujapata hapo kuonekana dawa ya kifo. Ndugu yangu, ikumbuke siku hii daktari amekuja, lakini ndiyo basi muda umeisha. Ndugu zangu katika imani, haya tuyakumbuke ya kwamba mimi na wewe ipo siku tutasaulika katika huu mgongo wa ardhi. Waltafati saqu bisaq. Wewe mwanadamu ndio yule ambaye kwamba ulikuwa ukipita na kujipambanusha na kuringa kabisa mbele ya watu, makundi makundi, una raha. Yaani hukupata wakati wewe wa kutaka kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa kila ukitembea wewe yako ni furaha tu. Allah anatuambia, je, unaikumbuka ile siku ambayo kwamba umefariki? Waltafati saqu bisaq, siku ambayo kwamba utapandishwa muundi juu ya muundi, ni kwamba ndipo unafungwa unakwenda. Hii siku ushaikumbuka? Ama siku zote unaona watu wakifanyiwa, je, wewe unafikiria hayatakufika? Kwani huu msemo muoshi huoshwa haijafika kwako? Na mbona bado uko vile vile ulivyo, kana kwamba jambo hili hujalisikia? Ila rabbika yawmaidhin almasaq, baada ya miundi kushikanishwa siku hiyo ni kuchungwa chungwa tu na kupelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lengine, unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maskini ya Mungu unakwenda, walakin fala saddaqa wala salla, mwanadamu huyu hakusadikisha wala hakuswali. Walakin kadhaba watawalla, lakini kazi yake ilikuwa ni kupinga. Lengo lake yeye katika huu mgongo wa ardhi ilikuwa ni ubishano tu na kuregea kinyume. Walakin kadhaba watawalla, lakini alikadhibisha na kurudi nyuma, wala hakuenda mbele kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe mwanadamu, jikumbuke. Ewe mwanadamu, elewa kwamba tupo hapa na tuna malengo. Lengo ni kufanya ibada tu. Basi vilio vitakuwa vimetanda kabisa, kila mtu anasikia huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ma asaba min musibatin fil ardi, na hautawapateni nyie msiba katika ardhi, wala fi samai, wala katika mbingu. Haya yajueni kwamba kama ni kufiwa, hamjaanza nyinyi kufiwa. Kama ni nyumba watu kumefiwa, Hamjaanza nyie ndani ya nyumba yenu kufiwa. Wala fi samai, wala msiba hautopatikana mbinguni, illa fi kitabin, isipokuwa upo katika kitabu, umeandikwa, upo katika kitabu, min qablu, imewekwa kabla ya hilo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia huwa alishawekwa katika hisabu. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lepesi. Ndugu zangu katika imani, mimi na wewe inafaa tukumbuke mno, na zaidi ya kukumbuka haya yanayofaa kukumbukwa zaidi hapa ni mauti, na tuikumbuke ile siku ambayo kwamba ndiyo siku jina lako litabadilika. Hata kama ulikuwa ukiitwa mfalme, lakini utaitwa marehemu mfalme. Sasa je, hii siku ya mwanzo unaikumbuka? Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Saad, hadithi iliyotokamana na Abi Saidi na Abi Huraira, radhi ya Allah iwaangame wote, wote amesema Mtume rehma na amani zifikie, laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqinieni maiti zenu la ilaha illa Allah. Wakati ule si wakati wa kwamba eti watu wanatoka nje, watu wanalia, wala wanazungumza maneno ya kiajabu ajabu kule nje, wengine wanamsengenya, wengine wanamzungumza yapi, wengine wenyewe wanakwambia ukitaka ujue maiti ameuliwa na nini, usikae mbele ya tenti, kaa nyuma ya tenti, huku nyuma nyuma ndo utajua na utapata utamu wa mazishi, kwa sababu utaelezwa maiti kilichomuondoa ni kitu gani. Hata kani tuwe hivyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia akisema, walaqinieni maiti zenu la ilaha illa Allah. Mtu anataka kufa, mko pale nyote mnamuona ndugu yenu taaban, basi nyote zungumzeni la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyote liimbeni ili neno, mlakinieni, lirudieni rudieni na nguvu. Huenda Allah akampatia ilham, huenda Allah akampatia labda fahamu, akamzindua naye akatamka la ilaha illallah, akaipata hii fursa ya kwamba ameondoka, akiondoka uondokaji uliokuwa mwema na uondokaji ambao kwamba kila mtu anautarajia. Bwana Mtume anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, yule ambaye kwamba matamko yake ya mwisho, maneno yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illallah, hapana shaka mtu huyu ataingia katika pepo. Sasa basi, ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walakinieni mauti zenu la ilaha illallah. Na katika mapokezi mengine hadithi hiyo imepokewa na Muslim wal arba na maimamu wengine wanne. Wa ani Muqal bin Yasar radhiyallahu anhu ana nabii sallallahu alayhi wasallam qala, imetokamana hadithi na Muqal bin Yasar radhi Allah imwangame asema, hakika Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeeni maiti zenu Yasin. Wakati roho inataka kumtoka watu wajishuhudishe, wengine wanasema la ilaha illallah, wengine wanasomea Yasin. Wasomeeni maiti zenu Yasin. Haya ni mahimizo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Abu Dawud na Imamu Nasa, vile vile ni sahihi yake Bin Hibban. Amesema imamu wetu Shafi radhiyallahu anhu, Imamu Shafi anatuambia katika maneno ya busara, maneno ambayo kwamba laiti tutayabeba na kuyafanyia kazi, bila shaka mimi na wewe saa zote kila mtu akitembea atakuwa anajiuliza siku yangu ya mwisho ni ipi, na ya Rabbi itakuwaje? Na saa zote atakuwa akimlilia Allah na kumwambia ya Allah, na kuomba husnul khatima, mwisho mwema, kwa sababu sote tunatakana tupate mwisho mwema. Bwana Mtume anatuambia mtu atafufuliwa kutokamana na kile kitendo alichoondokea. Mtu atafufuliwa kutokamana na yale ambayo kwamba aliyapa kipaumbele hapa ulimwenguni katika amali zake. Imamu Shafi anatuambia aqala nnasi, mtu aliyokuwa na akili, mtu aliyokuwa na fahamu za hali ya juu, man taraka dunya qabla an tatrakahu, ni yule aliyeiacha dunia kabla dunia haijamuacha. Jiulize, je, mimi na wewe ndio wale tulioiacha dunia kabla haijatuacha, ama sisi ndio uachwa ni dunia kabla siye kuiacha? Aqala nnas, mbora mtu aliokuwa na akili, man taraka dunia qabla an tatrakahu, ni yule aliyoiacha dunia kabla dunia haijamwacha.
Wa anara qabrahu qabla an yaskunahu, na akawa kila akitembea ni mwenye kuliona kaburi lake. Kaburi lina wadudu, kaburi lina maswali, kaburi lina kila aina ya matatizo, kaburi inafinya. Sasa haya yote matatizo haya, saa zote mtu akitembea awe anaona kaburi yake, na akijenga anaijenga kaburi yake. Itengeze kaburi yako iwe ya kudumu, itengeze kaburi yako iwe miongoni mwa mashimo kati ya mashimo ya peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kutuambia, ima kaburi ni nyumba miongoni mwa majumba ya peponi, na vile vile huenda ikawa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Lidha, itengeze sasa. Imam Shafi anatuambia wa anara qabrahu qabla an yaskunahu. Na mtu mwerevu, mtu aliokuwa na akili, mtu aliokuwa na fahamu mzuri ni yule anaiyeona kaburi yake kabla hajaishi pale ndani ya kaburi. Waradhiya rabbahu, na akawaradhi na Mola wake qabla an yalqahu, kabla hajakutana naye. Je, mimi na wewe tupo radhi na Allah subhanahu wa ta'ala? Na je, tupo tayari kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, haya yote ni kwamba tunakumbushana ili mimi na wewe tupate mwisho ambao kwamba tukiondoka hapa katika ulimwengu basi tuwe tumeondoka na Allah yupo radhi na sisi. Kinyume chake ni kwamba laiti tutakwenda kuwa tofauti na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuadhibu sote. Sasa tuangalie anayeondokewa anafaa kuwaje na yule ambaye kwamba ameachwa anafaa kuwaje. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud anasema, amesema Bwana Mtume, rehma na amani zifikie yeye, laisa minna, si katika sisi, man daraba hadud, yule ambaye kwamba atajipiga makonde, amefiliwa akajipiga kabisa, amefiliwa anajigonga, walioachwa nyuma hawa, ameachwa nyuma baada labda alokufa ni mama, amekufa mjomba, mtu kafa mumewe, mtu kafa mkewe. Baada ya kufiwa basi akawa ni mwenye kujipiga makofi, akajipiga. Wengine hugaagaa chini akapata mavumbi, wengine hulia huku wanaimba, wengine wakalia huku wanaongea, wengine hulia hasa ukasikia anamtusi Mungu, anamwambia Mungu ana kijicho, hakuwa na watu wote wa kuchukua, amemchukua huyu. Haya maneno haya yasifike. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha akisema, laisa minna, si katika sisi, hatofufuliwa pamoja na sisi, yeye si katika Waislamu. Nani? Yule ambaye kwamba hujipigapiga makonde, washaqa juyuba, alafu akajirarulia nguo, akawa ni mwenye kukatakata nguo, wadaa bidawa jahilia, alafu akawa ni mwenye kuyazungumza au akaita watu kutokamana na mwito wa kijahili, anazungumza maneno ya kijahilia. Oh, ng'ombe imeenda, ameenda, ni yeye wa pekee, Mungu hukuona mwingine. Haya ni matatizo ambayo kwamba yanafaa sote turekebishe. Kwa kurekebisha hilo, Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ummu Salama radhi ya Allah imwangame, qalat, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia Mtume rehma na amani siku moja akisema, ma min abdin tasibuhu musibatun fayaqul, hamna mja yule ambaye kwamba utampata msiba, basi mja huyo akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Alafu huyo mja bado akaendelea akasema, Allahumma ajirni min musibati wakhlif li khaira minha illa ajarahu Allahu ta'ala fi musiba. Mtu yule ambaye kwamba ataupata msiba kisha akasema, ewe Mola wangu, Allahumma, ewe Mola wangu, ajirni fi musibati, naomba unipe ujira, navumilia ya Allah, nategemea wewe unipe ujira kutokamana na msiba huu, wakhlif li khaira minha, na vile vile unipe wema ambao kwamba uko ndani ya msiba huu. Mwanadamu atakapozungumza maneno hayo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isipokuwa Allah Mwenyezi Mungu humpa ujira wa huo msiba ambao kwamba ameupata. Lidha, mpaka hapo kwenye mazishi penyewe kuna thawabu mimi na wewe tunapata, zama tutakapochunga yale tunayoongea, zama tutakapoangalia yale ambayo kwamba tunaongea, na hata kama ni kulia basi si kelele.
Hatutakikani tuimbe. Hakuna alofiwa akasikia furaha, lakini hakutakikani watu kuimba. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo mengi sana, ambapo wakati wa mazishi ama wakati wa kufiwa watu huwa hatutaki kusikia wala hatutaki kujua. Kwanza utakapoongea mambo kama hayo utaambiwa wewe ondoka, nenda zako bwana, sisi tuache, tuache sisi bwana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha maneno mengi sana. Amezungumza kwamba ni haramu watu kukaa mahala palipofiwa zaidi ya siku 3, na kama basi mtu atakaa awe ni mkewe, na aliyolazimishwa kukaa mkewe ni akae kwa ajili ya mumewe kafa miezi 4 na siku 10, akimaanisha hii ni eda. Lakini kukaa tuondoke wiki nzima, unaaga kwako, naenda msibani, wiki nzima naenda msibani, na utafikiri kaguswa na msiba, kumbe hatana yake. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatutakia kheri hata mahala ambapo kwamba tutakuwa roho zetu zimeumia kwa kuwapoteza vipenzi vyetu. Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta bado yeye pia pale pale anatutafutia sababu za kwamba atujazie katika mifuko yetu ya thawabu, na vile vile anatafuta njia ambazo kwamba sisi pale tutakuwa ni wenye kuvuna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, msimtaje maiti kwa maneno mabaya. Wakati mkifiwa, wakati mpo katika mazishi, basi msimtaje maiti, msimtaje marehemu, ila mkimtaja hakikisheni yale mnayomtajia yote yawe ni ya ukweli dhidi yake. Yote ambayo kwamba mtayazungumza iwe ni ukweli dhidi ya marehemu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokelewa katika hadithi akisema, musizungumze chochote, la tad'u ala anfusikum illa bikhairi, msimtaje maiti kwa lolote isipokuwa jambo jema. Fa innal malaikata, kwa sababu malaika wakati ule, yu'minuna ala ma taquluna, malaika wanayaamini yote ambayo kwamba mlijue. Hapo wanachukua takriri, wanapeleka salamu zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalil, na dalili ya hayo kwamba hili jambo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza, anatuambia ni katika hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza akisema, hadithi iliyopokelewa na Muslim, an Ummu Salama radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama, alisema Mtume rehma na amani zimfikie yeye juu ya babake Salama akisema, waqad shaqqa basarahu, zama alipokufa alienda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Salama alikuwa amekufa wakati amefungua macho yake, Bwana Mtume akayafinika, akamfinika macho. Thumma qala, kisha Bwana Mtume akasema, inna ruha, hakika ruhu, idha qubida, zama inapotoka, tabi'ahu basaru, macho hukodoka yakafata roho, huangalia roho mahala inapokwenda. Kwa hiyo mtu anapokufa, jambo la kwanza mfinikeni macho yake. Faqala, kisha akasema, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, musimtaje maiti yenu, musimtaje, ila mkimzungumza mzungumze mambo ya kheri, yale mema alikiyafanya, kwa sababu malaika wanaamini yote ambayo kwamba mnayasema. Thumma qala, kisha Bwana Mtume akafundisha akasema, semeni hivi, Allahumma ghfir li abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyin. Ala sabili mithali utasema Allahumma ghfir lahu warafaa darajatahu fil madiyin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha mpaka namna ambavyo kwamba inatakana aombewe Abi Salama. Akamwambia semeni Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fi